Ya Busia limeandaa uhamasisho kwa wenzao kama njia moja ya kupunguza visa vya vijana kusajiliwa katika makundi ya kigaidi kutoka kaunti hiyo. Vijana hao walioshiriki maadhimisho hayo kwa kuandaa matembezi mjini Busia kabla ya kuandaa mafunzo hayo, wamesema kutokana na umaskini unaokithiri katika kaunti ya Busia, vijana wengi wamekuwa walengwa katika mafunzo ya itikadi kali pamoja na ugaidi mpakani Kenya na Uganda mjini humo kwa kuchangia visa hivyo. Wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe za tahadharishi dhidi ya visa vya ugaidi, mafunzo ya itikadi kali pamoja na misimamo mikali, wamewatumia wasanii mbalimbali katika kaunti hii kupitisha ujumbe wao kwa vijana. Kulingana na meja mstaafu Titus Wambire, si vijana tu wanaolengwa kusajiliwa katika makundi ya kigaidi. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Kenya na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran zitaendelea kuimarisha ushirikiano na haswa katika teknolojia na ubunifu, kilimo, sekta za huduma za afya miongoni mwa sekta nyinginezo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 45 ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, balozi wa Iran nchini Kenya Daktari Ali Gholampour na kaimu mkurugenzi mkuu wa Kenya katika Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Paul Kamweru wamesisitiza haja ya mataifa yote mawili kutumia uhusiano uliopo wa ushirikiano ili kuwafikia hatua zaidi na maeneo ya manufaa pamoja.
As we look forward to hosting the seventh session of the Kenya-Iran Joint Commission for Cooperation here in Nairobi in May, we believe that both our countries will use this existing cooperation mechanism to explore further more areas of collaboration.
The Islamic Republic of Iran has constantly followed a balanced, influential, and independent foreign policy. Iran pursues friendly relations with other countries in all areas of mutual interest. Iran emphatically works for international peace and security, crisis resolution,
Na tukisonga